Watoto wa kike kufanyiwa mambo ya ukatili. Mimi nilikuwa naomba katika kijiji hiki cha Saza, wale wenzetu waliobarikiwa na nyumba za wageni wanaolala, wageni wanaokuja kulala kwenye hizo nyumba, na wale wanaofanya biashara pale kama wahudumu wanaouza vinywaji vidogo vidogo. Nilikuwa naomba jamani, watu wa Mungu mliobarikiwa, mjaribu kuajiri wale ambao mnaona kwamba wameikubali hiyo kazi kuifanya. Maana tusiajiri hata watoto wa miaka 14, 15. Tunasema ni kinyume kabisa cha serikali. Watuangalie jamani, waajiri wamuulize mwaka, hata ikiwezekana awe na cheti cha kuzaliwa kimuoneshe ana umri gani. Maana imekuwa kero kwetu, maana watoto wadogo wanafanyiwa vitendo vya ubatili humo, wanalia, tunaweza tukasema labda wanapata raha au starehe, kumbe wanafanyiwa kinyume cha matakwa. Anakuwa huyo mtoto haelewi anaenda kupata nini, shida yake kubwa akaipata 10,000. Maana hapa tunasema kwamba labda amempenda mwanaume au ni kijana, ila humo ndani kwenye hiyo nyumba atuelewa anaenda kufanyiwa nini, pengine kinyume cha maumbo ambayo Mungu ameweka. Kwa kweli jamani, tusaidieni wenye nyumba za kulala wageni, ajirini watu wanaoweza kuifanya kazi.